Wabunge baada ya kile alichokisema Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram, inaonekana design fulani kama kimemfika na kumpata kisawasawa Zari the Boss Lady, ambaye ameshindwa kabisa kujizuia kukaa kimya na kuamua kujibu kwa dongo tena zito haswa. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram mapema asubuhi ya leo ameweza kuposti picha yake moja akiwa amekaa ndani na kuambatanisha na caption ambayo ilikuwa inasema, imagine kama watu wangekuwa wanatumia nguvu ambayo wanatumia kwenye umbea na kuchafua wenzao, wangekuwa wametimiza ndoto ngapi na kwa mara ngapi na kwa kiasi gani. Wanakwambia maisha yangekuwa mazuri zaidi kuliko ambavyo yapo saizi. Seriously, watu wanapenda kufuatilia yasiyowahusu. Twende kazi, maneno ya Zari hayo, lakini wengi kwenye comment section wanadai hili ni jibu kwake Mange Kimambi ambaye siku ya jana alimwandama sana Zari kwa maneno ya hapa na pale, akidai amefeki vitu vingi sana, akajisifu vitu vingi sana, alafu mwisho wa siku ameumbuka. Wengi wakidai ameshadanganya vitu vya kutosha tu, lakini mwisho wa siku ameishia kuumbuka. Na haya ndo malipo ya kila kitu ambacho ameendelea kukitengeneza yeye Zari kwenye mitandao ya kijamii, huku wengine pia wakijaribu kumshauri Zari apunguze kuweka kila kitu chake kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu mwisho wa siku anayeumbuka ni yeye. Na saizi ndo hivyo, Diamond Platnumz yupo kwenye hatihati ya kwenda kuoa mtu mwingine. Itakuwa vipi kwa huyu baby mama ambaye alikuwa ameshajipa matumaini ya kutosha tu na alikuwa ameshaanza kuonyesha mbwembwe kwamba yeye ndo favorite, yeye ndo kila kitu na yeye ndo atapata airtime ya kutosha tu kutoka kwa Diamond Platnumz kuliko watu wengine wa kwake Diamond Platnumz. Of course, matumaini ya Zari yanaanza kupotea hivi kwa sababu kwa siku za hivi karibuni matukio ambayo yametokea kwa Diamond Platnumz ni mengi sana. Tumeweza kuona vile ambavyo ameanza kucooperate na ma-ex wake wengine kama kina Wema Sepetu, akina Hamisa, wote kwenye event ya usiku wa Zuchu walionekana kuwa karibu sana na Diamond Platnumz, na dhahiri wengi walikuwa wanajiuliza hali ya Zari kipande cha South Africa ipo vipi, kwa sababu baada ya kile kilichotokea wanaamini angepaniki hivi, na tayari kashaanza kuonesha kupaniki na akaanza kulopoka vitu vingi kwenye ukurasa wake wa Instagram. Tunasubiria aende live azidi kutoa vichambo, kwa sababu hiyo ndo kawaida ya kwake Zari, na sisi kama kawaida yetu tutaleta kila kitu hapa. So wewe mtizamaji, endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kuzinyaka mara tu zitakapotufikia. Like, comment na share pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane wakati mwingine. Mimi na sign out, kwa heri.